Swali zuri, swali zuri. Labda nikupigie mfano huu. Unajua hapa nilipo niko na jirani yangu, ndugu yangu, Mkenya mwenzangu ambaye ni Mkristo. Sasa tujenge picha, nimeenda kanisani kutekeleza misa maalum. Kisha niinue kidole kwa ishara vile ndugu zetu wanavyoinua sehemu tatu. Na anajua fika ya kwamba Omar yeye ni Muislamu anayeamini Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana mshirika. Ataniamini kweli? Itajenga picha gani? Basi vivyo hivyo ni Mkristo kuja kuswali msikitini. Kila dini na ibada zina sheria zake. Katika sheria za swala, ili mtu awe ni mwenye kuswali, ulama al-fuqaha wamezichachanua vyema kabisa, akiwemo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, asema sharti la kwanza an yakuna muslima, awe ni Muislamu. Sharti la pili awe ni mtu aliyebaleghe, awe ni mtu mwenye akili timamu. Ndipo sa swala yake inaswihi, swala yake inajuzu, swala yake inatakabalika. Waislamu tunapaswa tusipende sana kukashifu, kulaumu. Ni kipindi cha sisi Waislamu kujengana. Muislamu anaweza muombea dua Mkristo. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yauman min al-ayyam, iliwaitokea jirani yake mtoto alikuwa ni mgonjwa. Baada ya wazazi wa ule mtoto kumweleza Mtume kuwa mtoto wetu ni mgonjwa, wazazi hawana raha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda akamwombea dua, na hawakuwa ni Waislamu. Kwa hata viongozi wetu tunaweza kuombea dua ambao kwamba sio Waislamu. Lakini katika swala zima la ibada ya swala ni mpaka awe mtu amezitekeleza na kuzitimiza sheria kwa mujibu wa fiqhi yetu ya Uislamu. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam.